Walikuja wachezaji wengi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusakata kabumbu katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliwahi kupita hapa Chris Kope Mutshimba Mugalu, na msimu jana tulikuwa naye Fiston Kalala Mayele, na katika msimu huu kuna nyota kutoka DR Congo inang'aa kutokea mitaa ya Jangwani Kariakoo katika klabu ya Yanga Sports Club. Nyota hii iliwahi kung'aa katika ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huku ikifanikiwa kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa msimu, yaani MVP. Mchezaji huyu mwenye kipaji kikubwa na mwenye uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo mshambuliaji, winga wa kushoto na winga wa kulia, anaitwa Maxi Mpia Nzengeli. Alizaliwa tarehe 30 Januari mwaka 2000 na amejiunga na klabu ya Yanga akitokea AS Maniema Union tarehe 13 mwezi wa 7 2023, huku akisaini mkataba wa kuitumikia timu hiyo kwa miaka miwili. AS Maniema Union ni klabu inayoshiriki ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ni klabu inayotokea katika mji wa Kindu nchini DR Congo. Japokuwa ni timu ambayo sio kubwa sana nchini DRC, lakini ndio timu ambayo Maxi Mpia Nzengeli aling'aa kupitia hiyo. Na katika msimu wa 2020-2021 ulikuwa msimu bora zaidi kwa mchezaji huyu, kwani alifanikiwa kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya DR Congo, yani MVP. Na katika msimu huo Maxi Mpia Nzengeli aliochukua tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya DR Congo ndiyo msimu ambao Jean Othos Baleke, mshambuliaji wa timu ya Simba Sports Club, ndiye alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya DRC, huku nyuma yake akiwa ni Fiston Kalala Mayele aliyekuwa MVP wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu uliopita. Katika ligi kuu ya DR Congo alibatizwa majina mengi likiwemo jina la Mbappe, huku akifananishwa na mchezaji wa klabu ya PSG ya Ufaransa Kylian Mbappe, lakini pia alibatizwa jina la mchawi wa Kindu. Maxi Mpia Nzengeli alishawahi kuichezea timu yake ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika michuano ya CHAN, akiitwa kuitumikia timu yake katika michuano ya CHAN. Akiwa uwanjani ni rahisi sana kumtofautisha na wachezaji wengine kwa ile staili yake ya kipekee ya kupenda kuchomekea, wanayanga waliombatiza nayo Maxi Style. Mpaka sasa katika ardhi ya Tanzania, Maxi Mpia Nzengeli amejizolea umaarufu kwa uwezo wake wa kipekee anaoonyesha uwanjani pale tu anapopata nafasi ya kucheza. Na katika mchezo uliopita hatua ya awali klabu bingwa barani Afrika, klabu yake ya Yanga Sports Club ilipokutana na klabu ya Asas ya Djibouti, mchezo huu ulibatizwa kwa jina la Maxi Day. Na katika mchezo huo Maxi alionyesha kiwango bora huku akitupia kambani mabao mawili na kuisaidia timu yake kupata ushindi wa goli 5-1. Mchezo huo uliwezesha klabu ya Yanga kwenda hatua ya raundi ya kwanza klabu bingwa barani Afrika, mchezo utakaocheza dhidi ya Al Merrikh Sports Club utakaowezesha kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Na huyo ndiye Maxi Mpia Nzengeli anahitajwa kuja kuwa mchezaji hatari zaidi katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, huku akiitumikia jezi namba 7 mgongoni katika klabu yake ya Yanga Sports Club. Asante kwa kuifuatilia Nevi TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali usisahau kusubscribe.